Mpata kufa na maajabu yake katika tiba. Naam, ndugu zangu, huyu ndio anaitwa mpata kufa. Una kazi nyingi sana katika tiba, na leo hii nataka nikupe siri ya kumtumia huyu mpata kufa katika tiba. Kwanza, anatumika kuogesha watoto wanaoshituka na degedege, wanaeshituka usiku. Chukua huyu mpata kufa, majani ya kifumbasi, majani ya mavimavi, twanga pamoja, mwogeshe mtoto wako, basi mtoto wako hawezi kushituka shituka kamwe. Lakini haya ya majani ya mpata kufa ni dawa ya malaria sugu. Chemsha majani ya mpata kufa, kunywa kwa ajili ya kutibu malaria sugu. Lakini mpata kufa ni dawa ya chango. Wale mnaosumbuka na chango, basi chemsha majani haya, kunywa asubuhi na jioni, chango lako litakaa vizuri kabisa. Lakini majani haya yanatibu tumbo. Majani haya yanatibu allergy ya aina yoyote ile. Majani haya ya mpata kufa yana kazi nyingi sana. Nikisema kazi nyingi, namaanisha kazi nyingi. Mpata kufa inatumika katika nyungu ya kukimbiza majini wabaya, kukimbiza vitu vibaya. Ukichanganya na dawa zingine na ukapiga nyungu, basi nyungu yako itakuwa nzuri sana. Huyo mpata kufa, hata kama mtu anahangaika vipi na uzazi, basi mchukulie mpata kufa, achemshe siku 5, anywe akiwa kwenye ezi na akafanye tendo la ndoa, basi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu atapata mimba na atazaa. Nakwambia kabisa, kwa sababu nimeifanya na imeleta majibu mengi na imetoa matokeo mengi na watu wengi wamepona kupitia huyu mpata kufa. Lakini mpata kufa, unajua maajabu yake? Unayaelewa maajabu yake? Mpata kufa bwana, inavuta mali kama ulikuwa ujui. Nikisema mali sio kwamba ukioga dawa hii ukilala ndani basi mimali inakuja, hapana. Oga dawa hii nenda kafanye kazi. Lakini unachotakiwa kupata ni vitu hivi. Kwanza unatakiwa upate jani la msharifu au hoza, wengine wanaita leaf of life, wazungu wanaliita hivyo. Chukua majani 7, mpata kufa majani 7, majani ya mwinula au kivumbasi 7, majani ya mbaazi 7 na maganga ya chumvi 7, yani chumvi mawe yawe maganga 7. Loweka katika maji, oga siku 7.